Vipi mwamba?
Shwari vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Na siku Hivi una taarifa gani?
Ni nzuri. Sina taarifa yoyote.
Rafiki yako kasharudi.
Rafiki yangu?
Eh.
Rafiki yangu nani?
Yule rafiki yako amemaliza la sura saba wazazi wake kafariki.
Nani?
Kuna dogo fulani hivi rafiki yako wewe, rafiki yako mjui.
Ah, nadhani.
Unafeli wapi?
Ah, wewe acha masiara.
Amesharudi au kibaya zaidi. Amerudi tena akaenda kupanga kwenye ile nyumba ambayo kila mmoja akipanga anakufa.
Ila nyumba nzuri na ulisema kwamba naweza nikawa nalipa kama 200,000, si ndio?
Ni 150,000.
We. 150,000 tu? I say, wewe umenipendelea hivi.
Mwanangu, kiufupi tu sikutaka uteseke. Sikutaka, yani sikutaka kabisa uteseke, mara nikutafutie zile nyumba ukikaa tu hivi ukiangalia hivi mchango na kudondokea machoni. Hujakaa sawa tofali mgongoni. Hapana, sikutaka kabisa.
Kwa hiyo kitu kimoja mimi nakushauri. Mwambie ahame. Atakufa. Wewe kaza kubwa. Yaani mimi naenda.
Lakini shangazi, bado kitu hiki Nina ubao.
kimoja. Nina ubao.
Inamaanisha ubao ni njaa. Ninachokitaka mimi nilichokimisi ni hiki kimoja. Nimemisi mihogo.
Mimi nikahisi ulivyopotea miaka mingi hivi utasema hata kwamba umemisi kuku. Mihogo.
Shangazi, kuku mjini tunakula sana.
Sasa kuku wa mjini ni tofauti na wa huku. Makuku yenyewe yale ya kizungu siku 5 siku 7 limeshafika hapa.
Sasa shangazi, usipingani na wewe sana. Basi naomba unifanyie kitu kimoja. Basi iwe mihogo kuku. Anacheka.
Miogo kuku. Mimi yani najuaga kuna chips kuku. Tena kuna miogo kuku. Miogo kuku.
Kwani shangazi, hujawahi kusikia kuna asili ya miogo? Unakuta kuna samaki samaki pale, unakuta labda kuna nyama nyama. Iko pale Mwanza.
Haya, jamii ni kuache. Wewe jisikie huko nyumbani, ukiwa na tatizo lolote usisite kunitafuta.
Haya, sawa.
Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Kamwene shangazi, kamwene. Shangazi.
Naam mkuu.
Nina habari njema kwako shangazi.
Nakusikiliza mkuu.
Kijana amerudi shangazi.
Ndio, amesharudi.
Nadhani ni muda wetu wa kumla nyama.
Nadhani. Nadhani.
Ita huyo.
Vipi?
Safi.
Za siku?
Salama. Unakumbuka
Njoo, njoo, njoo nikukumbushe. Ai, si. Za siku nyingi.
Salama. Fesack.
Ndio mimi.
Hatari.
Ni siku nyingi zimepita.
Siku nyingi sana. Afu kuu yuko pale pale.
Sasa sisi huku mambo mengi, utakuwa wapi? Naona wewe unanenepa tu.
Ah, si unajua mjini bwana mapochopocho mengi. Hapa ndipo napo naishi na shangazi yangu kanipangia hapa.
Hapa.
Na mimi nilichoshukuru ni kwamba ingekuwa ni mjini ningelipa 400,000 au 300,000. Lakini kwa sababu ni kijijini nilipa 100,000 tu na nusu. Imagine walivyonipendelea yani.
Sawa, nyumba ni nzuri, lakini mbona hii nyumba kila mtu akipanga huwa anakufa?
Anakufa?
Kwa nini tusimwache akapoapoa akapunguza na machungu ya wazazi wake?
Ni kweli shangazi, inabidi tumpe muda kidogo, maana kakonda.
Imekonda kile.
Kakonda yani.
Konda kweli.
Paja kama mkono.
Yaani ameshakonda.
Na kuelewa shangazi.
Mkuu hapoi.
Yani hapo sijakuelewa, yani anakufaje yani hapo?
Kuna wengine wanamaliza hata mwezi mmoja wanakufa, kuna wengine wiki mbili, wiki moja. Huwa hatuelewi hata sisi.
Lakini mimi naamini kwamba hayo mambo mengine inaweza labda watu wana ishara tu, yani ni mambo tu ya kishirikina, imani za kishirikina, lakini mimi naamini walikuwa labda wanakufa kwa sababu walikuwa wanaumwa. Si unajua sasa hizi magonjwa ni mengi eh? Sisi ni binadamu. Na shangazi yangu mimi siwezi kuamini kama anaweza akanipangia nyumba mbaya afu ikawa ina majanga. Yaani amini mimi siwezi kufa. Na tena namwamini Mungu sana tu.
Sawa, mimi nilipita tu kukuona kwa sababu nimepewa umbea huko na rafiki yangu kwamba rafiki yako kaja, kwa hiyo nimekimbia.
Sasa mimi nashukuru.
Tufanye kesho basi twende tukawatembea wale marafiki zetu wale akina Faida.
Akina Faida wale wapo?
Wapo hapa, nikumisi sana tu mimi najua.
Hapo watakuwa wamekuwa na mandevu ndevu kama mimi hivi.
Yaani sasa hivi Faida ni jibaba.
Sijui kama watanikumbuka wale akina Faida.
Watakukumbuka tu.
Ila ni sahihi.
Kesho asubuhi sana niko hapa.
Sawa, hamna neno.
Kamwene mkuu kamwene.
Kamwene mkuu kamwene. Kamwene mkuu kamwene. Kamwene mkuu kamwene.